Wokovu ni mfumo wa maisha mapya ndani ya Kristo. Wokovu ni mfumo wa maisha mapya ndani ya Kristo. Maana yake mtu the moment anampokea Kristo, na ndio wakati huo huo kuna changes ndani yake zinaachiliwa, na baada ya muda fulani zinaanza kuonekana. Labda mtu alikuwa mtukanaji, kinywa kinakamatwa na nguvu za Mungu, kinakamatwa na neema ya Mungu, ulimi unakamatwa na nguvu za Mungu na neema ya Mungu. Hawezi tena ukaanza kuoperate matusi. Watu wanaanza kuona changes kwamba huyu ilikuwa tu ukimkorofisha kidogo anafiatua tusi, anakutukana, lakini tunashangaa sasa hivi ni mtu ambaye hafanyi hivyo tena. Kwa nini? Ndio changes zenyewe. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale waga yanazikwa ndani ya mtu, alafu yanainuka, yanaanza kuishi mambo mapya. Haleluya! Kwa hiyo kama unaona kuna asilimia kubwa ya kuishi maisha yale yale, maana yake tatizo sio Mungu, maana yake tatizo sio wokovu, tatizo ni kuto kujua kuliishi neno la Mungu. Ukishaanza kujua kuliishi neno la Mungu, ndipo mabadiliko ya kwako, maisha yako yanapoanzia hapo, kwa sababu kiuhalisia neno la Mungu likiwa kwenye Biblia haliwi neno hai. Ni sawasawa na neno ambalo limekufa, ni sawasawa na neno ambalo ni sawasawa na hadithi za kwenye magazeti, hadithi za mahali popote pale, sawa. Lakini neno la Mungu likikaa ndani ya mtu ndo linakuwa hai, ndipo linakuwa hai, kwa sababu uhai wa mtu unaenda kulipelekea lile neno la Mungu liwe hai, kwa sababu likikaa ndani mtu anaweza akaanza kulitumia. Neno la Mungu likipata mtu anayejua kulitumia, ndipo linakuwa hai. Haleluya! Kwa hiyo inawezekana ni mtu ameokoka, ni mtu anaishi na Mungu, lakini asipojua kulitumia neno la Mungu, ndio vile neno la Mungu unaweza ukaona kama halina thamani, unaweza ukaona kama haliopaleti hivi, unaweza ukaona kama halina nguvu hivi. Kwa nini? Kwa sababu unaona kama halifanyi kitu. Sawa. Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwetu. Neno la Kristo likae kwa wingi mioyoni mwetu, mioyoni mwetu, sio kwenye Biblia. Maana yake neno la Mungu unatakiwa kulitoa kwenye Biblia na kulihamishia ndani yako ili liwe hai, ili pia liwe lina uwezo wa kuopaleti, liwe lina uwezo wa kukuletea matokeo mazuri. Ni sawasawa na jina la Yesu likawa limeandikwa ubaoni, alafu kukawa kuna pepo au nguvu za giza za aina yoyote zile unazotaka zitoke, ukalio.